Mimi naitwa Mr. Patrick P. Mugabe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema vile ambavyo amekuwa ni piganio letu kwa kipindi hichi kigumu ambacho kwa namna moja au nyingine kimeweza kuathirika kwa kweli kibiashara. Lakini niseme tu kwamba kwa takriban sasa tangu mamlaka LATRA walivyotufungulia kurejesha hizi huduma, nafikiri ni wiki ya pili sasa. Marejeo ya biashara sio makubwa, so far tuko katika low season, lakini tuseme tu hatukiri kwa ukweli kwamba ile hali kidogo ilituathiri kibiashara, lakini kwa kipindi hichi kifupi ambacho kwa namna moja au nyingine wateja wetu waliweza kupata shida kidogo, kwa sababu wamezoea huduma za Kilimanjaro. Huduma za Kilimanjaro ni bora, ni kampuni kubwa. Kwa hiyo nafikiri walikosa kile ambacho wamekuwa wakipata miaka yote, lakini nataka tu niwatoe hofu kwamba ile hali imerejea, huduma zetu ni bora. Na niseme tu kwamba wawe na matarajio makubwa zaidi, kwa sababu siku zote ukikumbana na changamoto ndio wakati huo unaweza ukawa sasa unaweza kujifunza ukawa bora, kuona kwamba wapi ulikuwa unakosea ili uweze kujirekebisha. Kwa hiyo nasema kwa hicho ambacho kimetutokea, as long kwamba kilikuwa ni kitu ambacho kimetuletea shida katika swala zima la biashara, lakini kimsingi limeweza kututengeneza zaidi. Tumejua tunakosea wapi, wapi tulikuwa tunatakiwa tujirekebisha, lakini hatujui. Kwa maoni na yale mawaidha na namna ambavyo tumeweza kupata mawili matatu kutoka kwa wateja na watu baadhi, limekuwa ni jambo zuri la kuweza kutuimarisha zaidi. Kwa hiyo huduma za Kilimanjaro zimerejea, tunaomba wateja wetu waje na ile huduma bora ambayo walikuwa wakiipata miaka yote imerejea sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba wateja wetu waje kwa wingi, tunahitaji support yao, baadaye vile kama sio wao kiukweli sisi hatuwezi kwenda mbele. Wao ndo wateja wetu na wao ndo mtaji wetu, kwa hiyo tunawakaribisha kwa huduma zetu.
Kwa majina naitwa Sara Jailos Nelson, ni mhudumu mtoa huduma katika kampuni ya Kilimanjaro Express. Abiria wetu tungependa kuwakumbusha huduma zetu zimerudi takribani wiki mbili kwa sasa. Tuna magari ya asubuhi saa 11, saa 12, saa 1, saa 3. Tuna magari vile vile ya mchana saa 7:30, saa 1 usiku, saa 2 usiku na saa 3 usiku. Abiria wetu tungependa kuwakumbusha na kuwatoa hofu pia, madereva wetu wako vizuri katika kutoa huduma ya udereva. Vile vile wamepata huduma za kupimwa macho, kwa wako vizuri katika huduma za kusafiri usiku. Vile vile abiria wetu tungependa kuwakumbusha kuendelea kusafiri na sisi. Kuna huduma za kusafirisha vifurushi, kuna huduma za kutoa tiketi kwa njia ya mashine, huduma zote zimerejea. Abiria wetu tungependa kuwakumbusha kuendelea kuwa pamoja na sisi, tunawakaribisha sana.